Asifiwe.
Amen.
Theme yetu ya leo tutaongea kweli, nimaliza masiku niko ajiuliza tafundisha nini? Mbona vyote nishafundisha wanavijua, tarudilia tena venye nishafundisha wala nitakuwa sijui. Nilikuwa tu kunyumba nasikia mwimbo mmoja ikanikuia muroho, nasikia niko naimba nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele. Kasema maana Mungu apenda tuongee hivi. Kwa nini aliniletea hii? Nasikia kabisa roho yangu kuna imba. Theme yetu ya leo itakuwa inasema nifanye nini ili niingie ufalme wa mbinguni? Eske kuingia kanisani kila siku ndio inaweza kutuingiza mbinguni? Kufunga sana ndio inaweza kutuingiza mbinguni? Wala kutoa sana inaweza kutuingiza mbinguni? Wala kumtumikia Mungu sana ndio inaweza kukuingiza mbinguni? Ni nini inaweza kukuingiza mbinguni? Nini ndio inaweza kuacha uingie mbinguni? Ase nifanye nini ili niingie katika ufalme wa mbinguni?
Vyote.
Kujiosha na kuvaa vizuri ndio inaweza kuacha uingie mbinguni? Kufanya deliverance na kuombea watu inaweza kuacha mtu aingie mbinguni? Kukua on time kanisani kila siku inaweza kuacha uingie mbinguni? Kuingia mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kuingia mbinguni ni kufanya yale ambayo Mungu anataka wewe ufanye. Kuingia mbinguni, hautaingia mbinguni juu uliokoka. Hautaingia mbinguni juu uko na miaka mingi, uko na experience ndani ya wokovu. Hautaingia mbinguni kwa sababu unajua maandiko. Utaingia mbinguni kwa sababu unafanya yale ambayo Mungu anataka wewe ufanye. Basi bila kukawia, tutasoma maandiko. Tutasoma ndani ya kitabu cha Mathayo 19, 19, 16 à 30. Usomi wetu ni mrefu sana. Nitasoma kwa jina la Yesu. Matthieu 19, 16 à 30. Chapitre 19, verset 16 à 30. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, uzishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika Walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia hizi ni habari za mtu alimfuata Yesu akamuuliza. Huyo mtu alikuwa ni tajiri sana. Akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia amri 10. Akamwambia hapa, Yesu akamwambia, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, umpende jirani yako, heshimu baba na mama, kama vile tunazijua zote. Akasema hizo amri zote nimezishika, kitu gani kinanipungukia ili mimi niweze kuona ufalme wa mbingu? Yesu akamwambia kuna jambo moja ambalo limekukosa. Uende utoshe mali yako yote uipatie maskini, kisha uje unifuate. Eske kukuwa tajiri ni dhambi? Kwa Mkristo kukuwa tajiri ni dhambi? Kwa Mkristo kukuwa tajiri inaweza kumkosesha asione ufalme wa mbingu. Kwa sababu gani? Alimwambia uende ukauze vyote ulivyo navyo kisha uje unifuate. Tunaona Abrahamu alikuwa tajiri sana. Kwa Mkristo kukuwa tajiri haiko dhambi. Vitu vyote vya ulimwengu ni vyetu. Utajiri na heshima zote zina Mungu, na hiyo utajiri ni yetu sisi ambayo tumemwamini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatupashi kupungukiwa na kitu, hatupashi kukosa kitu, lakini akamlazimisha. Eske huko sile kama alimwambia aende akauze alivyo navyo? Uende uuze kwanza ulivyo navyo, kisha uje unifuate. Somo yangu iko pale. Uende uuze ulivyo navyo, kisha uje unifate. Na wewe leo nakwambia uende ukauze vyote ulivyo navyo, kisha uje umfuate. Mtu ambaye ni tajiri anaweza kuwa aliokoka ni tajiri, lakini utajiri, mali ya dunia inaweza kukutenga na Mungu. Kivipi? Niulize, inaweza kukutenga na Mungu namna gani? Mali ni yako, lakini inaweza kukukosesha kuingia mbinguni.
Amen.
Mtu ambaye ni tajiri, utajiri kwanza unaleta kiburi, utajiri kwanza unaleta dharau, utajiri unainua mabawa, utajiri unatumaka mtu aende kufanya kitu kenye asingelifanya. Utajiri utakuacha uone kama mwingine kuwa haiko mtu. Utajiri Mbingu. Kwa nini alimwambia aende akauze? Akauze alivyo navyo kisha aje amfuate. Pesa zinaacha watu wasisimame imara ndani ya kazi ya Mungu. Ni za kwako, nizitumikia, unazitafuta usiku na mchana, lakini zinaweza zikakukosesha wewe auingie mbinguni. Kwa nini alimwambia aende akauze? Alisema aende akauze. Mimi naikamata ya kwamba uende ukauze kila tabia yote ambayo impendeze Mungu ili uweze kuingia.
Yes.
Uuze kila tabia yote ya uchafu yenye unajua haipatane na Mungu. Utajiri utatuma mtu aende kazini. Utajiri utakutuma uanze kulewa, na kama ulewake pombe unaweza ukalewa maneno. Utajiri utakuacha ukose control, ukose kujua control yako, kujikontrole. Watu wengi walifika hapa na wako tuna maisha ya kawaida, lakini wengi waisha mwacha Mungu. Kwa sababu gani walimwacha? Kwa sababu gani Afrika walikuwa wanamtumikia? Akamwambia uende ukauze ulivyo navyo, uende uze zile tabia zote zenye hazipatane na mimi, kisha uje unifuate. Unaweza kuwa uko tajiri unajua Mungu, lakini kuna vingine vyenye Mungu anataka uende uviuze, uviache. Kile kenye unazingatia na upende kuachilia kinaweza kikakukosesha mbingu. Kinaweza kikakukosesha mbingu. Huyu bwana alizingatia utajiri wake, akasema hapana, akasikia na huzunika, ananiambia mie niuze vyote nilivyo navyo, lakini kwangu mimi spiritual man naona kwamba haikuwa kuuza mali yake. Spiritual man ilikuwa ni yeye abadilike.
Amen.
Zile tabia za utajiri zinamwacha afanye yale yenyewe Mungu apendi, yanaweza kumkosesha asiingie. Ijapokuwa ni tajiri anasaidia watu sana, maana alisema ya kwamba hizi amri 10 anazishika. Ijapokuwa ni tajiri, anasema amri 10 anazishika, lakini inaweza kumkosesha asiingie. Aseme amri 10 zote mimi nazishika, lakini wakamlazimisha uende ukauze ulivyo navyo, uza zile tabia zote za uchafu, zile tabia zote zenye unajua hazipatane na Mungu. Kuna uzinzi, kuna ulevi, kuna masenge, kila tabia yote, kuna uchoyo, chuki, fitina, vile vyote patana Mungu. Akamwambia uende ukauze ulivyo navyo kisha uje unifuate. Kitaka kumfuata Yesu, kama uyakubali kulose, hauwezi kumfuata. Ukitaka kumfuata Yesu, kama uyakubali kupata perte, hauwezi kumfuata Yesu. Hauwezi kumfuata Yesu kama uyaitika kuperde, hauyaitika kulose. Tutasoma hapo kitabu cha Galatia, Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19, je pense. Usikie yale matendo ambayo yanaweza kumkosesha mtu asiingie. Salomo alikuwa tajiri na hakuna mwenye alitajirika ulimwengu mzima kama vile Salomo, lakini kitu kile kilimtenga na Mungu kwa sababu hakutaka kumsikia Mungu. Utajiri wake ulimtuma kufanya kila anachotaka. Jua kwamba pesa yako haitamtingiza Mungu. Utajiri wako hautatingiza kiti cha Mungu, lakini kile kitatingiza Mungu ni kufanya mapenzi yake, ni kufanya yale ambayo Mungu anataka. Mungu anataka wewe ufanye nini? Anataka ukauze kila kitu. Salomo alikuwa tajiri. Kitu gani kilimtenga na Mungu? Hakukuwa na limite katika utajiri wake, hakukuwa na limite. Alifanya kila alichoona kwamba ni kizuri macho yake na kikamtenga na Mungu. Basi tusome pale kwa Galatia tuone zile tabia ambazo zinaweza kuacha mtu asiuone ufalme wa mbinguni.
Wagalatia 5:19
Acha tusome
tuanzie kusezi
Wagalatia sura 5 mstari wa 16 kushuka.
mpaka 19.
Nasema hivi: mambo ninayotaka kusema ni haya: muishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, nanyi musitimize tamaa za kimwili. Kwa maana tamaa za kimwili zinapingana na tamaa za Roho Mtakatifu, na tamaa za Roho zinapingana na tamaa za kimwili. Hao wawili wanapingana hata munashindwa kufanya sawa vile munavyotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho Mtakatifu, hamutaishi tena chini ya sheria. Matendo ya kimwili yanajulikana wazi, nayo ndiyo uasherati, uchafu, kutawaliwa na tamaa za kimwili, kutambikia sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, kasirani, mapigano, matengano, ubaguzi, chuki, uuaji, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Ninawaonya tena kama vile nilivyowaonya mbele, kwamba watu wanaotenda mambo kama hayo hawatashiriki katika ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Aseme mwili inashindana na roho, lakini mkiongozwa na roho hamuko chini ya sheria. Anaonyesha sasa, kwa sababu roho na mwili vinashindana, vinapigana mpaka hauwezi kutimiza kile kenye roho anataka ufanye. Na matendo ya mwili ndiyo haya: ugomvi, uzushi, fitina, wivu, hasira, division. Aseme unapoyafanya haya haiwezekani kumwona Yesu. Mungu atusaidie sana. Unapoishi haya matunda, kusema muone Mungu, kusema akukaribie ni vigumu sana, kusema akutumie ni vigumu sana, kusema uone ufalme wa mbinguni unapoishi katika hizi hali ni vigumu sana, maana hizi hali hazipatane na hali yenyewe Mungu anataka ukue. Lakini Petro kunamuuliza Yesu, sasa sisi ambao tuliacha kila kitu tukakufata wewe, tutapata nini? Sisi ambao tumeacha kila kitu, wabibi, mashamba, wake, kila kitu kinaweza kuonekana kuwa raha macho yetu, cha kupendeza na cha kufurahisha, tutapata nini? Yesu anamwambia, hakika nakwambia, aliyeacha baba na mama, shamba, mke na watoto, aliyeacha vyote kwa ajili yangu atapokea mara 100 hapa, na mbinguni atakuwa mahali nitakuweko, na mutaketi katika vile viti 12 mkifanya hukumu.
Haleluya, haleluya.
Aliyeacha vyote. Leo tunatuambia tuache vyote, kila Eske Mungu atusaidie. Wengi watasema mimi nilikutumikia nilipokuwa duniani. Atakwambia ondoka, sikujui. Kwa sababu gani atasema hukujua? Kwa sababu hakufanya yale ambayo anataka, hakufanya yale ambayo yanakuhusu, hakufanya yale ambayo yanaambatana na Ukristo wako. Lakini hapa chini wanatuonyesha matunda ya Roho. Matunda ya Roho sema ni haya uvende, lakini tunda la Roho ni upole, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria, hakuna kinaweza kukuzuia usiingie unapokuwa na haya matunda. Hakuna kenye kinaweza kukuzuia. Chini ya haya matunda hakuna kenye kinaweza kukuzuia usiingie, maana umeakomplir kila formalite yote yenye Mungu anataka. Kisoma pale ku Mathayo 19:14, Yesu kunaambia watu, mwache watoto waje kwangu. Wanawazuia. Wanaona kama wale watoto wana maana. Ule mtoto kisi uko pale ana hata problem. Kimupiga hata kofi saa hii, msekonde tena takia kuchekea. Nechi mama yangu piga.
Sana.
Ase wakawazuia watoto, lakini Yesu akasema muwaache wakuje, kwa maana wenye kuwa na mfano kama hao ndio wataurithi ufalme wa mbinguni. Mtoto utampiga sana na sahau. Mtoto utamwambia neno ya mubaya, apre dakika 30 anasahau. Kwa watu wakubwa imekuwa vigumu. Mtoto anasahau haraka. Talala nalamuka na vile vyangu, kesho kesho yake toute la vie. Ase muwaache waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu unafanana na hao. Yeyote ambaye anataka kuingia katika ufalme wa mbingu aitike kuwa mtoto.
Ndio.
Wakati haujaitika kukuwa mtoto, unaona kuwa wewe unajua, wewe unaweza, hauwezi. Wakati haujaitika kukuwa mtoto wa bidii na nguvu, hauwezi kuingia. Wenyewe wataingia ni wale walikubali kuwa kama watoto, ni wale walikubali kupondekana, ni wale walikubali kushushwa, ni wale walikubali kuikala kutapi, ni wale walikubali kubakia pale wenyewe walimwambia wabakie.
Hallelujah.
Lakini unapokuwa unaona niko mkubwa, pourquoi il a dit ceci? Pourquoi il a fait cela? Pourquoi? Hautaingia. Wenyewe watafanana na mfano wa watoto ndio wataingia. Mtoto akwake na shida. Mtoto yuko tu saa vile mike sijue. Hajue kitu, hana problemu. Yule ambaye ataitika kupondwa na kufinyangwa, yule ambaye ataitika wamupeleke, bamwambie kitu na asikie, ndio ataingia. Hawezi kuingia wakati unaona kuwa wewe unaweza, wewe unajua, wewe uko mkubwa. Banakwambia hivi unaenda hivi, Mungu anataka hivi unaenda hivi. Sasa vile utajiri alisema hapana. Huyu bwana anataka mimi nikuwe maskini, acha nipite njia na yeye apite ile njia. Njoo pale katikati pale verse nasema vitakuwa vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni kiengamia kupita mtundu ya shindano. Eske ngamia inaweza pita mtundu ya shindano? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana, ni atupatie visitoe mapenzi ya Mungu. Benye alitupatia bisitupatie kiburi. Mungu atuwezeshe. Uko naona mtoto yuko anasimamia mama yake. Tushafika Ulaya, hakuna mwanaweza nipiga. Unaona mtu anasimamia mtu mkubwa. Unafungua lakini unapata ile pouvoir ya kufanya exchange na mtu mkubwa kwa sababu ya pesa. Kila mtu kuna pesa hapa, watu wote wako sawa.
Kweli kabisa.
Watoto wanakosea wazazi wao adabu. Wakati unamkosea mzazi wako adabu, mbingu za nani unaenda kuingia ndani?
Sukuma.
Unaenda kuingia mbingu za nani?
Huruma sana.
Hauko mtoto mbele ya mzazi, ulishakuwa na mapembe, unakuwa unakosa tu mkia.
Sukuma.
Ase wenyewe watakuwa na mfano kama wao, ndio wataingia.
Haleluya.
Lakini usipotaka kuwa mtoto ni vigumu sana kwako kuingia. Usipotaka kujifanya kama mtoto, sisi watu wakubwa mara mingi tunafanya kuwa tuko na akili, lakini mtoto anaonekana kuwa kama ni mpumbavu, anaonekana kuwa kama hajui, anangoja wamuongoze, kanyaga hapa, pita hapa, enda hivi, anangoja apate mwelekeo, anangoja wamwambie. Hata kitu kimemuuma, saa ingine atasahau, anaendelea na atakuya tu, mama nakupenda. Rosie tena anakia kwa mama, mimi nakupenda, I love you so much mom, lakini ulimuumiza kwa sababu ni mtoto, hana ile wakati ya kukutia ndani ya roho, hana ile wakati ya kutembea na wewe mkichwa.
Amen.
Aseme mfano wa hawa ndio wataingia. Mungu atusaidie na tuwezeshe.
Haleluya.
Tusikutane tulifanya kazi ya kuchosha. Tusikutane tumepoteza muda wetu bure. Saa ningekuwa niko kitandani na ngurumisha usingizi wangu, nisikutane siku moja nilifanya kazi ya bure. Nilifunga nikaumiza stoma yangu. Nafunga asubuhi mpaka saa 12. Nafunga 40 jours, 30 jours. Lakini tabia ni zile zile. Nisikutane nilichokea bure. Nisikutane nilihangaikia bure. Acha haya matunda ya tutawale. Eti tukiongozwa na Roho hatutakuwa tena chini ya sheria. Lakini mwili ukituongoza, kila mara mwili ukishindana na Roho, mwili kidomine Roho, utakufanyisha tu makosa, utakupeleka mbali na Mungu. Acha Roho adomine ndani ya maisha yako. Acha Roho afanye kazi ndani ya maisha yako. Roho akiwa ndani ya maisha yako, kila kitu utaona kuwa kama ni sawa. Utafuatana na haya matunda. Acha Roho atuongoze, Roho atusaidie ili na sisi tuurithi ufalme wa mbinguni. Hatukuje kanisani ili siku moja watuambie mtoke, hatuwajui. Hatukuje kanisani ili siku moja tulie. Mimi najua nakuja na mtumikia Mungu ili siku moja ni urithi ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Ili siku moja nione yale ambayo nilitumikia.
Kweli kabisa.
Ili siku moja nione yale matendo mema nilifanyaka huku chini ya jua. Unaweza kufanya matendo mema lakini kitu kimoja kikukosa, unakosa mbingu.
Kweli kabisa.
Ndio niliwauliza eske kukuya kanisani kila siku naweza kuacha uingie kanisani mbinguni? Kuwatembelea wagonjwa na kuwaombea inaweza kuacha uingie mbinguni? Biblia inasema hata ukitoa mwili wako uungue usipokuwa na nini? Ni bure. Kumbe unaweza ukatoa sana na Mungu asivijue uko unafanya.
Kweli kabisa.
Mungu na asivijue uko unafanya. Mungu atusaidie, atuwezeshe tuweze kuongozwa na Roho, tuweze kukuwa domine na hizi matunda, tuweze kuangaziwa nuru na hizi matunda.
Huruma.
Sijui kwa nini kila siku wako natuambia habari za ufalme, kila siku natuambia habari za ufalme ili kuturapele, tujue kwamba tuko mavisite, tujue kwamba tuko tunapita ndani ya hii dunia.
Haleluya.
Hatukukia kuibakia ndani milele, hatukukia kuirithi dunia ina wenye nayo. Tuko Tusaidie tutembee polepole. Mungu atusaidie. Basi tutasimama tuombe. Tutasimama tuombe Mungu atusaidie, atuwezeshe, Roho atutawale, Roho atuongoze, Roho atusaidie. Maana bila uwezo wa Roho hatuweze kitu. Bila uwezo wa Roho Mtakatifu tutaangamia. Acha Roho atuongoze, Roho atubrize, Roho atutengemeze, tuweze kufanya yale yenye Mungu anataka. Pesa moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani.
Giza ipo nia tamaa kukukaribia usikia neno lako ni pesa pesa moja nawe kwani giza ipo dunia natamani kukukaribia kusikia lako nzuri pesa moja nawe Yesu katika jaribu na taabu, makimbilio yangu mema katika hatari. Yesu ni pesa, pesa nawe kwani giza ipo dunia natamani kukukaribia kusikia
Basi karibu kwa maombi, mwambie Mungu akupatie saa moja na wewe uweze kushinda matendo ya mwili, uweze kushinda mambo ya ulimwengu, uweze kupata nguvu ya kushinda akili yako, uweze kupata nguvu ya kumshinda shetani na mambo yake yote. Oh, karibu Baba, katika jina la Yesu, sisi ni wasafiri ndani ya hii dunia. Usituache kukwama na kuangamia, usituache kupotea wala kuzimika. Kazi tunayokutumikia Bwana haiwezi kutujustifie tusipotimiza mapenzi yako, tusipotembea sawa na jinsi utakavyo. Tujalie neema ya kuweza kuhusisha vyote ambavyo vinaweza kuacha tusikuone, ambavyo vinaweza kuacha tusikutumikie, ambavyo vinaweza kuacha tusisimame imara. Oh Yesu, kila tabia mchafu, kila tabia mbaya, waende uiondoe, unikaribie, unijaze na Roho, tawala kila mmoja, Roho tawala akili zetu na mawazo yetu. Siku moja kanisa la Philadelphia tukuone, tukushangilie, tupate kulipwa na kupanguza machozi na yale tuliyotumikia huku chini ya jua. Gusa ubaba, gusa mama, gusa mtumishi, gusa kaka, gusa dada, gusa waimbaji, gusa kila mmoja, achilia nguvu za kubadilika, achilia nguvu za kugeuka, achilia nguvu za kutenda maajabu.
Ajabu
Yesu, tunahitaji tukufanane. Oh Bwana, dunia imejaa giza, dunia imejaa utelezi, dunia imejaa mitego, dunia imejaa mambo ya kutuchosha, ila tunakuhitaji kwa muda kama na huyu, wewe uweze kutupa nguvu ya kusimama imara, tusiwe mapopo wala kama si ndege wala si mnyama, ila tuwe kama watu wako, tukufanane na kufanya mapenzi yako siku zote, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante Mungu. Baba, asante. Tunahitaji Baba kanisa hili watu wake katika msimamo, ondoa kila vitu vyote vinavyotosha watu na mapenzi yako. Baba, tunahitaji ututembee na utakaso, ili siku moja tuweze kuingia mbinguni kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nakubariki nikikuinua nikikutukuza. Amen.
Kwa jina la Yesu.